Marhaba, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya jarida mtazamaji, ambapo tunaendeleza mazungumzo kuhusiana na nafasi ya vijana kwenye uongozi na vilevile kwenye nafasi za ajira, tukitathmini tu sasa hivi tulipo na tulipotoka na tunakoelekea, tukiangalia suluhu ni zipi na masuala ya kufanywa ni yapi ili nafasi hizo ziendelee kuongezeka kwa vijana ili kuziba lile pengo la asilimia 38 ya vijana ambao hawana ajira. Na tukirudi kwako Zak, kuhusiana na swala la hii Hustler Fund, na ni miongoni tu mwa mikopo ambayo inaendelea kuzinduliwa na serikali. Tumeona kwenye serikali zilizopita pia kulikuwa na Uwezo Fund, na ni mikopo ambayo inapeanwa kwa vijana na wanawake ili waweze kujiendeleza, lakini lazima kuwe na ithibati ya kuja pamoja kwa kikundi kufanya mradi ambao unaonekana kwamba unaweza kuzalisha fedha na utaweza kulipa ule mkopo. Swala ambalo limekuwa ni changamoto ni kwa vijana kuwa kwenye kikundi kuweza kufanya miradi kama hii. Tofauti ya mikopo hii ya Uwezo Fund na Hustler Fund unadhani itakuwa ni gani?
Adia, kuna tofauti kubwa sana kati ya Hustler Fund na Uwezo Fund. Uwezo Fund ni ile pesa ilikuwepo, lakini cha kwanza hawakuwa kwanza wanawaambia hawa vijana wawaite mahali wafanyie civic education, wawaambie kwanza tunataka kuifanya hili, tuwapatie hizi pesa, mtaenda mzitumie kulingana na namna hii na mfanye mambo fulani na fulani. Walikuwa tu wakiambia vijana, nyinyi tengeneza kikundi fulani, muje tuwapatie. Sasa vijana kwa sababu wako wamefunzwa jinsi ya kutumia hizo pesa, ulikuwa unaenda tu unaita vijana kidogo, mmekutana mahali, mnasema sisi tuende tuombe hizo fedha. Mkishaziomba hata tatizo la kurudisha ama kulipa huo mkopo linakuwa shida, maana mkishazichukua mnasambaratika, kwa sababu haikuwa na mikakati iliyokuwa imewekwa. Lakini kwenye Hustler Fund mikakati imewekwa, hata aliyewekwa kusimamia SMEs, mwenye amewekwa kama kuisimamia saa hizi, mwenye alichaguliwa jana ni kijana ambaye anaitwa Susan. Amewekwa hapo kwa sababu anaelewa yale malengo ya vijana wanatakaje. Alafu sasa watatengeneza njia ambayo watafikia vijana mashinani na kuwafunza jinsi ambavyo watakuwa wanaomba hizi mikopo. Na mikopo
Nafikiri nitakuwa natofautiana na wewe kidogo kwa sababu nishawahi pia mimi kuhudhuria mkutano wa hiyo mikopo na ikiwemo Uwezo Fund, ambapo tulikuwa tunaambiwa jinsi ya kutumia hizo fedha. Tofauti ya, kwa sababu ulikuwa unasema hakuna mikakati kama hiyo, mikakati ilikuwepo. Nataka utuambie hii iliyoko sasa iko tofauti vipi, kwa sababu pia kutakuwa ni kule kule kuwaita vijana na kuambia, lakini kama Waswahili wanavyosema kuambiana kupo, kusikiana ndio hapana. Unapoitwa ukiambiwa unaweza tumia fedha hizi hivi, kipi kinaweza kuwapa msukumo vijana waweze kuhakikisha zile fedha wanazopewa hata hizi za sasa hivi watazitumia kujiendeleza na kuwa na tofauti?
Unajua tofauti ipo, ndio nakueleza ya kitambo. Unasema pia uliwahi hudhuria moja, lakini unajua ulipohudhuria hapo, bado mkiwa kwenye kikundi chako ulichoenda nacho, mkakaa chini mkafunzwa, labda ilifikia mahali hata kikundi ulichokuwa umechagua mlitoka tu hapo kama mmefurahi, na ambapo mlipopeleka zile documents ambazo mlipeleka hazikuwa zenu nyinyi wote mmeungana pamoja. Na tunataka tuseme kuwa watakuwa wanaangalia sana, sio kwamba ni kikundi, hapana. Uje kwanza na uonyeshe ni kitu gani ambacho mnataka kufanya ama mumeanzisha, unaona, ili hiyo fedha ziende kwenye jambo fulani ambao nyinyi mumeanzisha. Sio kwamba mpatiwe ndio mkaanzishe. Kama mnapatiwa mkaanzishe, kwanza lazima muje na profile mzuri, muonyeshe kuwa sisi tumepanga tunaanzisha hii na tutaiendesha kivipi. Hilo ndio kwanza linafaa litakuwa linazingatiwa, ndio kusudi wawe na uwezo wa kurudisha hizo fedha, kwa sababu wasiporudisha hatutapata fedha, zitapatikana zingine kwenye nchi kuwasaidia wengine.
Za kuwasaidia wengine.
La muhimu zaidi kuzingatia kwenye Hustler Fund ni wale hazitakuwa zinazingatia wale watu ambao wamepata kazi sana. Itakuwa zingatia wale watu wa chini kama mama mboga, kama wale bodaboda huko kwenye zile sako za bodaboda. Wakizichukua zile sako, najua hii ni sako ya bodaboda. Ukiangalia Kenya hii, watu wa bodaboda kwenye sako zao wako na nidhamu fulani ya kuja pamoja kama kikundi. Nidhamu ile ya kutunza fedha na kusaidiana, hiyo nayo wapo kabisa, wako sawa. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo wakipata hiyo fedha itawainua. Na pia kina mama mboga sasa tunataka wao pia wakuwe na uwezo wa kuegeza pesa na kutengeneza biashara zao ziwe kubwa.
Wa kukuza biashara. Naam.
Ndio maana uliona Kwa nini hii Hustler Fund sisi tunaona kuwa itasaidia sana Wakenya? Ni kwa sababu wakati rais wetu alipokuwa akizunguka akiomba kura zake, unakuwa alikuwa anasema tunataka tufike mahali wewe ulikuwa na kiosk upate uko na duka. Kwa hivyo sasa kabla utafunza mtu kuwa tunataka ni njia hii ndio utatumia ndio uwe upate kupata hilo duka. Kufunzwa kuna tofauti. Utamfunza mtu leo na asisikie. Utamfunza mtu leo waende wakae chini waje na mbinu fulani ya mbinu yao wafikirie labda ni kwenda tu kuchukua pesa na kupotea. Hapana. Mbinu iliyowekwa saa hizi ni kwamba lazima uje na document ambazo zinaidhinisha kuwa kweli mko sawa, na pia mueleze lengo lenu kwenye meza. Wakati ulienda kwenye hicho kikundi, wakati mlienda kuomba pesa, najua labda sasa hamkwenda wote, labda mliitwa wale viongozi wawili watatu, hata kama mlienda wote adia, nina uhakika kuwa mlipopatiwa pesa, baada mmepatiwa pesa zenu, mmeambiwa nenda, hakuna aliyefuatilia kujua mnafanya nini na waongoze. Mlipatiwa pesa mkatoka hapo mkaambiwa sasa mtarudisha siku fulani, lakini hakuna aliyewapatia ile guidance ya kusema kuwa sasa kila siku mtakuwa mnafanya mambo fulani.
Nafikiri tutaendelea kutokubaliana kwa sababu hujaniuliza ilikuwaje, unadhani ilikuwaje, lakini haikuwa unavyofikiria.
Hivyo ndo nilikuwa naona.
Ilikuwa tofauti sana, na kikundi changu ni miongoni mwa vikundi ambavyo vilikuwa na nidhamu sana kwa miradi na tunayofanya na pia kwa kurudisha zile pesa, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kunufaika na tunataka kuomba na kuona vile vile kwamba tutanufaika pia miradi mingine inapoendelea kuja. Lakini kwa upande wako, tukiongea kuhusu uzoefu wa vijana kuwa na kazi, wewe na tajriba fulani ya miaka fulani, ni swala ambalo ameliongelea sana Zack na linawapatia vijana changamoto wakati wa kutafuta ajira. Unalichukuliaje? Vijana pia wawe na nafasi ya kuwa kutakuwa na ajira ambazo wanapewa wanapotoka kuwa mahafala labda kutoka kwenye vyuo vikuu bila kuwa na ile miaka ya uzoefu, alafu baadaye ndio waweze kupanda daraja, ama kuwe na mikakati gani?
Asante. Niseme kwamba swala la uzoefu katika haswa tuseme masuala ya biashara, ama huyu kijana ameajiriwa hapo awali kabla aanze mambo ya biashara. Najua kama mtu amekuwa na wadhifa wa kuajiriwa, huwa anakuwa na tajriba fulani ambayo itamsaidia katika kumanage hiyo kazi yake ambayo ameiweka pale. Na kulingana na Micro and Small Enterprise Policy ambayo iko chini ya Ministry ya Trade and Cooperatives, ni kwamba capacity building inakosekana kwa vijana. Hii inaishia kwa ile ripoti ambayo the Central Bank of Kenya ilitoa 2020-2021, ambayo ilikuwa inasema kwamba like almost half ya all funded SMEs huwa zinaanguka baada ya mwaka mmoja ama miwili. Na pia utafiti huo ukaweza kupigwa jeki na utafiti ambao ulifanywa na Capital Markets Authority, vile vile na data ambayo iko katika Kenya National Bureau of Statistics, na vile vile mataasisi ama taasisi zingine zinakubaliana na ripoti hiyo. So hii ni kwamba katika mambo ya SMEs ni a step in the right direction, lakini fragilities ambazo zinaendelea kudhihirika zinarudisha hatua ambazo tunapiga mbele nyuma sana. Na katika Youth Enterprise Development Fund Strategic Report ya between 2020 and 2024 wanasema ya kwamba kukosa capacity building, kukosa mambo ya umoja, jinsi mwenzangu alivyosema, unajua vijana wanakuja wote pamoja, pesa zinapotoka unapata ni wawili watatu wamejua na wengine yeah.
Kuja pamoja. Wanatoroka.
So unapata kwamba mismanagement inakuwa inasababisha kuweza kuanguka kwa makundi haya. Na katika hii Hustler Fund, kile ambacho mimi ningependa kuona ni mikakati ipi ambayo serikali itabuni ama itaweka katika mipango yao ili kudhihirisha ama kudhibitisha ya kwamba makundi yote ambayo yatapokea fedha yataendelea kunawiri, sio kwamba katika this 2022 2023 financial year tunapatia makundi 100,000 na mwaka wa 2023 2024 financial year makundi yale tulipatia the previous financial year yameanguka na yanataka ufadhili mpya. Unajua hiyo si progress, hiyo ni Kwa kimombo tunaita ina create a vicious cycle. Unajua, lakini tukiweza kufund makundi 100,000 this financial year, next financial year to fund another 100,000, ikiwa sustainable, unapata kwamba maisha ya vijana inaanza kuimarika, serikali inapata revenue kwa sababu wanalipa ada, unapata kwamba purchasing power inaendelea kuwa juu, ambayo kwa kiasi kikubwa sana inaashiria kwa kukua kwa the size of the gross domestic product.
Naam. Labda nikukatize kidogo nirudi kwake Zaka. Kwa upande wa ujuzi tumeangalia kuna mtaala wa CBC ambao utakuwa unatahiniwa kwa mara ya kwanza mwishoni wa mwaka huu, na vile vile tunaangalia mtaala ambao tulisoma sisi ambao sasa hivi ni vijana. Je, ukiweza kulinganisha mitaala hiyo miwili katika upande wa ujuzi, unahisi labda mtaala wetu ulituweka kwenye hali ambayo imetuletea changamoto katika kutafuta ajira na kujipata mahali ambapo tunaweza kujiajiri ukilinganisha na mtaala huu mwingine?
Mi naona mtaala wetu ulikuwa sawa nikilinganisha na huu mwingine, kwa sababu nikiangalia hii CBC, watu wengi, asilimia kubwa ya Wakenya, nasema asilimia kubwa, si kwamba nimefanya utafiti, lakini unavyozunguka na kuongea saa zingine na watu, unaona ukiwauliza watu kama 10, watakao kubaliana na mtaala wa CBC ni watu kama 7 kwa sasa. Kwa sababu ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia jinsi wanafunzi jinsi wanavyofunzwa upo, utaangalia wanafunzwa, hatuwezi sema itawapatia uzoefu fulani, kwa sababu hawana hata hizo vyombo za kujifunzia ama hawana hivyo vifaa vya kujifunzia. Ukiangalia kama juzi nilivyoona, mtu ameambiwa kuwa wanataka kufunzwa jinsi ya kuogelea. Wametandika gunia chini na kuanza kufanya kuwa wanaogelea. Hilo sio kumfanya awe na uzoefu. Ukiangalia mtaala wetu ambao kama wale wenye walifanya mambo yanayoitwa home science, art and craft, wale ambao walisoma mambo kama hayo, hiyo ndio ilikuwa inaitwa kufunzwa kufanya jambo, kwa sababu ulikuwa ukitengeneza hicho kitu na kukipeleka. Hiyo home science ulikuwa unaenda huko shuleni mnafunzwa jinsi ya ambavyo utapika, ambayo ilikuwa jana sasa mambo ya upishi na kutengeneza vifaa kadhaa kadhaa, ulikuwa unaambiwa tengeneza. Lakini hii ya saizi hamna. Ukiangalia hii unafika kwenye darasa la 7, sijui la 6, alafu baadaye unaingia sekondari fulani, ambao sasa ukiangalia ukiulizwa lengo gani ambao sasa unafika hilo darasa la 6 na kupelekwa kwenye sekondari sijui ya katikati, tunasema ya kwanza, sijui nitaitaje, sijui ni ya ngazi ya chini.
Na sita, alafu nakwenda sekondari ya ngazi ya chini. Ya ngazi ya chini alafu sekondari.
Sasa hiyo ya ngazi ya chini kupelekwa kwenye sekondari ya ngazi ya chini, hiyo ya ngazi ya chini inaenda kukufunza nini? Hata sasa walimu wenyewe wanaofunza hiyo CBC hawaelewi wanachofunza. Hawezi mwambia mwanafunzi ama hawezi mwambia mtoto huko nyumbani aje akwambie nimeambiwa nipeleke kuku iliyopikwa shuleni. Sasa nani kapika? Wewe utampikia, utampa akapeleka shuleni. Na hiyo kuku iliyopikwa anapeleka kuisoma vipi? Haya, umwambie kesho nataka uje umekuwa umetengenezwa uje na kitu fulani ambacho umetengeneza. Mzazi amechukua, ametengeneza, amempatia, haya nenda. Ambapo pia kulingana na gharama yetu ya maisha ya sahizi inawagharimu wazazi sana. Na ndio maana mimi nashukuru rais wetu amebuni jopo ambalo linazunguka na kuchukua maoni. Uliangalia juzi kuna baadhi ya watu ambao walishakataa wakasema hii CBC sisi hatuipendi, hatuitaki. Kwa hivyo mimi ningeomba ikiwezekana labda jopo lije likiangalia, nina uhakika kuwa litarekebisha ama litaitupilia mbali CBC, kwa sababu kweli kabisa hakuna uzoefu mnaoupata. Kwa sababu uzoefu huu naomba tu nielewe hapa.
Nafikiri tutakuwa tunajua zaidi.
Kuna uzoefu wakati unaomba kazi tofauti na huu uzoefu ambao unasema CBC na wafunza uzoefu, kwa sababu kuna hizi vocational training colleges ambazo zimekuja, hizo ndio zinaofunza watu mambo kama hayo, unazasema uzoefu wa kufanya mambo. Wakati unaenda kuomba kazi adia, leo hii wewe ukienda kuomba kazi watakuuliza tupatie ambapo umekuwa na uzoefu fulani kwenye kazi hii. Watataka kujua ambapo umefanya kazi hapa, umefanya kazi hapa miaka 10 ama miaka 5, si ambapo ulikuwa ukisoma. Amna, watakuuliza umefanya kazi kulingana na miaka 5, miaka 4, kwa sababu saizi sijaiona hata wakisema mwaka mmoja. Kwa hivyo mimi ninachoomba ni tuweke vijana wetu, tukitaka kuwasaidia wakati wanatangaza kazi, wasiseme tunatangaza kazi kwa vijana, tunataka vijana ambao wamehitimu, wamefanya kazi, wako na uzoefu wa miaka 10 ama miaka 5.
Binafsi.
Waseme tu uko na shahada, sawa, njoo, kazi ipo. Tunahitaji tu hilo. Shahada, umetoka shule, umemaliza chuo kikuu, kazi ipo. Hata kama umekaa nyumbani mwezi mmoja, kazi utapata. Huwezi niambia kazi ya kukua kama secretary ama kazi ya kukua kama hata a normal officer, eti kwamba unahitaji miaka 10 ndio uwe hapo, ama miaka 5 ama miaka 4 ama 2. Hamna, utamtoa. Hii umefunzwa shule, ndio maana ukajifunza kama ulivyojifunza shahada ya, sijui kama ulijifunza ya utangazaji ama masuala ya utangazaji, kama ulijifunza hayo, na basi wakati unakuja huku umejua tayari ulichofanya.
Bila shaka. Na huwa unajua tayari kitu ambacho unakifanya. Labda tukizungumzia masuala ya wizara ambayo inabuniwa ya biashara ndogo na za kadri ama tuziite SMEs vile vile na pia cooperatives, unahisi labda nafasi za ajira zitakuwa zinabadilika kuongezeka, kwa sababu kuna swala la kujiajiri na pia vile vile kuna swala la kutafuta ajira kwa yule mtu ambaye anavyoongea Zaka ametoka kuhitimu kwenye chuo kikuu, anahitaji labda kuajiriwa, hataki kujifungulia biashara. So itakuwa inaweza kuwasimamia makundi yote mawili ya vijana wanaotoka vyuo vikuu na vile vile pia wale ambao hawajaenda shule, ama itakuwa inawasimamia wale ambao hawajatoka shule peke yake?
Nisema kwamba Wizara ya Trade and Cooperatives ni wizara ambayo imekuwa na kwa sasa ni iko chini ya uongozi wa Moses Kuria, na wizara hii imebuniwa kuweza kuwatetea wale wafanyabiashara haswa wa biashara ndogo ndogo, wale ambao wametoka katika vyuo vikuu, vyuo anuwai, wale ambao hawana masomo, ili mradi muweze kujiweka katika hali ya kuformalize their SMEs ndio ziweze kujulikana ama kutambulika kisheria. Na hiyo ni changamoto ambayo the Micro and Small Enterprise Policy imekuwa ikiashiria ama ikiangazia, ikisema kwamba lack of formalization ya hizi enterprises inazuia mingi kuweza kupata mikopo ambayo imetolewa na serikali na vile vile mashirika ya kibinafsi. Na haswa ukitazama katika statistics, na pia Central Bank of Kenya imesema katika ripoti yao ya 2021 ni kwamba about 900,000 groups zilikuwa formal na zilikuwa na active loan portfolios, hivi kwamba zilikuwa zimepokea mkopo either kutoka katika benki ama serikali kuu, na zilikuwa zinafanya vyema. Hivi tukiendelea kuweza kuingiza vijana wengi ambao wako mashinani na vile vile katika maeneo kama haya ya city setting, unapata kwamba tutakuwa tunaondoa umaskini na njaa katika taifa letu, kwa sababu kutakuwa na SME productivity ambayo itakuwa inasaidia watu kuweza kupata pesa. Na wale ambao hawana masomo, kuna capacity building ambayo serikali ninajua itabuni mikakati ambayo itawezesha. Na vile vile nimeona kwamba KEPSA pamoja na mashirika mengine watabuni 47 county hubs ambazo zitakuwa zinasaidia biashara ndogo ndogo, na hiyo itasaidia sana haswa katika swala la SME sustainability ambalo limeibuka kuwa changamoto kubwa katika juhudi za kuweza kutoa umaskini katika society yetu. Na wakati
Naam, labda tukimalizia kwa sababu ya muda, upande wake Zack, unahisi labda vijana wanafaa sasa wakumbatie mfumo wa kufanya biashara na kujiajiri na kutupilia mbali mfumo wa kutafuta ajira, kwa sababu tunaona sasa itikadi nyingi ambazo juhudi nyingi ambazo zinafanywa ni za kuweza kuwawezesha vijana kujiajiri.
Siwezi sema kuwa watupilie mbali, kwa sababu tukisema wote vijana wote watupilie mbali kutafuta kazi wakuja sasa kujiajiri, kuna wale walio ambao hawajaenda shule, ambao labda kwa namna nyingine labda akakosa karo ya shule na akakosa kwenda shule. Kwa hivyo hao ndio mimi ninaosema pia wazingatiwe na waangaliwe.
Walio pia utaangalia mwenyewe sasa kama kijana, kama kazi zimepatikana lazima pia utafute na uko na umehitimu, utakuja na utatafuta kazi, ambapo sasa kwa sababu mimi ndio maana unaona nazingatia kuwa tutoe hii mambo ya kusema kwamba kuwe na umaarufu fulani, uzoefu fulani.
Kuwe na uzoefu fulani.
Na pia waangalie, unajua kuna ambapo pia tunaegemea upande mmoja sana. Tunasema mtu anaamka anasema mimi nataka rais atupatie kazi. Rais alipatia mawaziri kazi. Mawaziri pia hao watafute njia ya kutengenezea vijana kazi.
Ajira.
Wale watafute njia ya kutengenezea vijana ajira. Wale wote ambao rais amesema anafanya nao kazi, kila mtu atengeneze njia ya kutafutia vijana kazi na kazi zitapatikana. Hata zile private sectors zitafute njia ya kutengenezea vijana kazi. Wale ambao hawajahitimu, wale ambao hawana karatasi za kutoka shule, ndio maana kwenye hizi vitu kama affordable housing, hizi project watapelekwa hapo na wataendelea kufanya kazi kutoka wale waliokuwa wanafanya kazi mtaani.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema kuwa tusizingatie kuwa lazima ujiajiri, amna, kwa sababu pia lazima tuwe na uzoefu. Tukisema tujiajiri, kila mtu akisema jiajiri adia, ukisema ujiajiri, kesho tunataka hata wewe uwe waziri mahali. Sasa tutasema kwa sababu ulijiajiri njoo uwe na waziri mahali, hauna uzoefu.
Hauna uzoefu kweli.
Kwa hivyo lazima tuzingatie pia mambo yote adia.
Naam. Naam, asante. Huyu alikuwa mtazamaji ni Zack Babere ambaye ni mkurugenzi wa maslahi ya vijana UDA, na vilevile alikuwa nimejiunga na Edwin Kegole ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vilevile pia masuala ya sera. Asanteni sana kwa kuja mtazamaji, tulikuwa tunaangalia hususan masuala ya vijana na uongozi na vilevile nafasi za ajira. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.